Bwana, tupo hapa katika boma ile ambalo linafanya hii tamthilia ya Jiha. Nimekutana na moja kati yao actress, au sio, anaigiza huyu mama, atajitambulisha ni nani, anahusika kama nani katika hii tamthilia. Mambo?
Poa, za kwako?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Justina Jacob. Kwa jina la uigizaji naitwa Naitoe.
Naitoe. Naitoe, kwenye Jiha wewe umehusika kama nani?
Mimi ndo kama Naitoe.
Yaani unacheza kwenye
Mimi ni kama mwanamke ambaye ninalaani kitendo cha kijana wetu wa Kimasai kuleta kabila nyingine au mwanamke wa rangi nyingine kwenye boma yetu.
Kwa hiyo wewe ndo wale wapinga Kristo wale.
Lazima tupinge kwa sababu haiwezekani tuletewe watu unakuta shombe shombe nini wamekaa kama jini. Hatupendi.
Ngozi nyeupe.
Wakati sisi tayari tumemchagulia mchumba.
Wewe una roho ngumu?
Lazima. Kwenye maisha lazima uishi kwa kubadilika badilika.
Sasa wewe sanaa umeanzaje? Umeanza kwa muda gani sasa hivi unaigiza?
Katika yani kushiriki na wasanii wakubwa wakubwa ndo mara ya kwanza.
Mwanzoni ulikuwa ni mwigizaji wa kawaida kawaida.
Kawaida kawaida tu. Namshukuru director wa tamthilia ya Jiha kuniamini na kunichagua, akaona nafaa kufanya kazi yake.
Sasa wewe huku kwa ujumla umeona kwamba umeongeza kitu kikubwa sana. Umeweza kukutana na watu ambao ulikuwa unaona kwenye TV.
Tena sana.
Nipe sasa ugumu uko vipi, kwa sababu unaigiza na mtu ambaye mwanzoni ulikuwa unamuona kwenye TV. Ugumu upo wapi?
Ugumu upo, maanake tunakuwa na uoga. Nikiangalia kama Gabo na Aunty Ezekiel ni watu ambao walinitangulia muda mrefu. Tangu nikiwa mdogo namuona Gabo, naona Aunty Ezekiel akiwa anaigiza. Kwa hiyo nilikuwa naona kama vile sintaweza kufikia kama alivyo, lakini namshukuru Mungu, kwa uwezo wa Mungu na mimi nimeweza.
Una kitu gani ambacho unapenda kuwaambia watu ambao wanaifuatilia tamthilia ya Jiha?
Ninachotaka kuwaambia wasikose kuangalia Jiha channel namba 160 Maisha Magic Bongo DSTV kila saa 1:30 Jumatatu mpaka Jumatano.
Bwana, Jiha huyu ni mpinga, yule anakataa yule mtoto mzuri. Kakako kapata mtoto mzuri, kaleta rangi mpya. Utaki shombe shombe?
Hapana.
Shombe shombe ndo nzuri.
Analeta laana kwenye boma.
Leta laana tena?
Aishe. Ile ni kama jini.
Ni jini.
Yuko kama jini, hawezi kuleta kwenye ile boma yetu, itaharibu.
Kwa mnataka nyie nyie kwa nyie tu.
Itaharibu maadili. Iko binti tumeshamchagulia, mwingine ametangulia mbele ya haki, mwingine pia bado yuko kwenye maboma ya wenzetu. Taenda kwa rafiki yake kule nimechukua, taweka kwenye boma yetu, lakini ile nyingine, ile sio binadamu, ile ni jini.
Bwana, we out.